Pa kukimbilia Husaini shakutoka basi na yeye pia Zainabu analia, wapi pa kukimbilia Husaini shakutoka basi na yeye pia.
Assalamu alaika ya Aba Abdillahi Lhusein. Tumetoka Kenya, Tanzania na Burundi. Tupo wa kutoka Rwanda, Kongo na Madagaskar. Tumekuja ili kukusanyika na wenzetu kutoka sehemu zote za ulimwengu kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni furaha kubwa kuweza kufika kuwazuru maimamu watukufu waliozikwa katika ardhi ya Iraq. Ni ziara ya 40, ziara ambayo imesisitizwa na kutajwa sana katika vitabu vya hadithi mbalimbali za Maasumin. Watu humzuru Imam al-Hussein alayhi salam katika siku hizi za ziara ya 40 kutoka maeneo tofauti ulimwenguni. Imekuwa ni taufik na bahati kubwa kwetu kama watu wa nchi za Afrika Mashariki kuweza kufika kwa ajili ya nafsi zetu na kwa ajili ya wenzetu mashia tuliowaacha katika nchi zetu. Kuwa nasi katika maelezo haya ili uweze kushiriki katika safari hii ya kiroho japo wewe upo mbali.
Wapi pa kukimbilia, adhabu imeenea, nyororo ametufunga, mibani tukatembezwa. Wapi pa kukimbilia, adhabu imeenea, nyororo ametufunga, mibani tukatembezwa. Mavazi wakatuvua, wakawa wakuburuza, mavazi wakatuvua, wakawa wakuburuza. Zainabu.
Huu ni mji wa Najaf, mji wake Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Musa Mustafa, nimetokea katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Kigoma, mkoa wenye neema, Mungu kaibariki. Inshallah tunakaribisha watu wote kuutembelea mkoa huu. Hapa nilipo niko katika nchi ya Iraki, eneo liitwalo Najaf. Ni eneo ambalo ni tukufu kwanza, kwa sababu ni eneo ambalo ndiko alipofia imamu wa kwanza ambaye ni Imamu Ali alayhi salam. Hivyo basi tumekuja katika eneo hili kuweza kuja kudhihirisha majonzi yetu na majonzi na furaha, kwa sababu ni maimamu wetu, na majonzi kwa sababu walikufa kifo cha kusikitisha. Na ninawaomba watu wote ambao watakaweza kusikia sauti hii wahisi umuhimu wa kuja kuwatembelea maimamu hawa, kwani sio maimamu tu wa dhehebu fulani, waimamu wa Uislamu. Yani Uislamu umetengenezeka kutokana na hawa maimamu. Hivyo basi sitakuwa na mengi, nakaribisha wote na au ninaomba kwa wote ambao watakosikia sauti hii wawe na moyo wa kuja kumtembelea Imamu Ali alayhi salam. Wassalamu alaykum.
Kutoka mji mtukufu wa Najaf tunaanza safari yetu hii ya kutembea kwa mguu ambayo ni maarufu kama Mashaya kuelekea katika mji huu mtukufu wa Karbala ili kwenda kulipa heshima zetu za mwisho na kujadidi ahadi yetu kwake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tupo hapa Najaf kutoa salamu zetu kwake al-Imam Ali alayhi salam na pia kumwomba idhini ya kuweza kuingia mji wa mwanawe, mji mtukufu wa Karbala. Tupo maeneo nje kidogo ya mji mtukufu wa Najaf, tunaelekea mji mtukufu wa Karbala alikozikwa au alikouawa na kuzikwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sasa hivi unapoangalia barabara nzima imejaa watu ambao wanawafanyia khidma mazuwari wake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hapa tuliposimama mkononi mwangu ni mkate wanaoita samora, sivyo? Samuna. Samuna. Mkate unaitwa Samuna. Kwa kweli Huyu bwana mnayemuona hapa, Shosmak habibi?
My name Ayman.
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 Anaitwa Ayman.
Sayyid Ayman.
Sayyid Ayman. Ambaye ana maukib hapa ya kuwahudumia mazuwar. Sasa hivi anajaribu kutubembeleza kutupeleka kwake tukalale, kwa sababu anataka thawabu za kuwahudumia mazuwar wake Al-Imam Al-Hussein. Huu mkate nimelazimishwa kuchukua na nimeombwa takriban kupigiwa magoti ili niweze kuchukua, ili tu mtu apate fadhila za kuweza kumhudumia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mashi mashi.
ممنون.
Kama mnavyowaona hawa ni mabinti wadogo, nao wamekuja kutoa huduma kwa mazuwar wake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
لبيك يا حسين.
مرة ثانية قوية.
لبيك يا حسين.
مأجورين إن شاء
Ndiyo mwanzo wa safari yetu kwa miguu kuelekea mji mtukufu wa Karbala, masafa ambayo yanakaribia au kufika kilomita 100. Mji wa Karbala ndipo ambapo Imam Al-Hussein alayhi salam, kaka yake Abbas, mwanawe Ali Akbar na mwanawe Ali Asghar na wengine katika watu wa nyumba yake na sahaba zake walipozikwa. Katika safari hii ya kutembea kuelekea mji wa Karbala, watu wengi wanaotoka katika sehemu zote ulimwenguni, safari hii ya 40 hukusanyika bila kujali ni wa kutoka wapi wala ni wa aina gani. Safari hii ya miguu kuanzia Najaf hadi Karbala inahusisha watu wote wa ulimwengu huu, wake kwa waume, wazee kwa vijana, wakubwa kwa wadogo, weusi kwa weupe.
قادمين من فرنسا وساحل العاج.
Azerbaijan.
I am from Georgia.
Kenya. Malagashi. Katika muda wa safari hii utapata kwamba kuna watu kuanzia mipakani hadi kufikia Karbala wanaojitolea kutoa huduma tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kugawa vyakula na vinywaji, kutoa nafasi za malazi, kutoa matibabu ya bure. Wengine huwafanyia watu michuo ya mwili almaarufu kama massage ili kuyaondoa machovu au kuondoa uchovu wa mwili.
حزنا كل عين.
Hadithi imetwambia ya Hussein, Rasuli ameusia ya Hussein, wapendwa wake dhuria ya Hussein, kinyume wakatumia ya Hussein.
है सरे मक़तल पड़ी लाश जवां, कैसे सीने से निकालोगे सीना, देख के मर जाए ना अकबर की माँ, है तुम्हारे सब्र का ये इम्तिहान, छिन गई सर से रिदा है हुसैन, आ रहा है ज़लज़ला है हुसैन। बी अबी अंत व उम्मी या हुसैन।
La kushangaza katika safari hii ya kutembea kutoka Najaf hadi Karbala ni kwamba wapo baadhi ya watu ambao hawajui mchana wala usiku. Wao wanalojua ni kwamba wanahitaji kufika kwake Aba Abdillah kivyovyote vile. Kwa hivyo huvumilia kila aina ya tabu, wakavumilia machovu, wakaona afadhali wasamehe usingizi na waendelee kutembea. Hawa ni watu ambao hutembea usiku na mchana ili waweze kupata katika zile fadhila ambazo zinapatikana katika kutembea safari hii.
تبكيك حزنا كل عين، بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين، بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن.
ها من أهل البصرة جايين نخدم موكب أنصار الإمام الحجة،
إن شاء الله. عجل الله تعالى فرجه الشريف.
اللهم عجل فرجه الشريف، عمود 1044.
الله إن شاء الله. إن شاء الله. كم يوم يعني من متى تبدأون الخدمة؟
نبدي من 7 صفر لحد الزيارة إن شاء الله.
7 صفر يوم الأربعين يعني إن شاء الله. شنو هدفكم يعني؟ ليش تجون من ذاك البعيد تجون إلى هنا؟
هدفنا خدمة للزائرين ورفع راية لا إله إلا الله.
أي. وشنو المشقات اللي تعانون في هاي الطريقة؟
والله ماكو أي مشقات، احنا بالنسبة لنا مرتاحين.
الحمد لله. وهاي الأمور الدولة تساعد لو أنتم بس؟
لا لا احنا
يا الله، مواطنين بس يعني بس الناس يسوون أنفسهم.
بس الناس، اي ماكو مساعدة، أي دولة ماكو، ما جاية تساعد للمواكب.
ما شاء الله. أي ما شاء أي.
المواكب هي قاعدة تشترك.
وينك يا عباس، وينك يا عباس؟ يا روحي وغلاتي عاين كل خواتي متسترة بعباتي من عيني الأجانب. عاين يا ولينا بلا حامي صفينا عيون الناس علينا يا ضايعاتي. مشتوفات ايديا وقبالي رقية تشقف الرزية صغيرة على المصايب تنادي.
Kwenda pigania kwa hilo aliuliwa na jeshi la shetani.
Labaika ya Hussein, labaika ya Shahid, labaika ya Hussein, labaika ya Shahid. Hiyo nyumba ya utume inawaka kama taa, imeushinda umeme na mwangaza wa jua. Hiyo nyumba ya utume inawaka kama taa, imeushinda umeme na mwangaza wa jua. Umo wake kwa waume uzaliwa mashujaa, wameshindwa wanaume Yazidi ajisumbua. Baika ya
لبيك يا شهيد، لبيك يا حسين، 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 لبيك يا شهيد.
Hapa tumefika karibu sana na mji mtukufu wa Karbala na tunajitayarisha kupiga vifua. Tuliweza kupiga vifua mbele ya watu wa ulimwengu mzima waliokuwa njiani kuelekea Karbala, na ni jambo ambalo sisi wenyewe tumelifurahia na tumeona kwamba watu pia wamefurahia. Yote haya tunayafanya ili kuweza kujadidi ahadi zetu naye Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Katika mambo kama haya tunajaribu kumwambia Al-Imam Al-Hussein kwamba sisi tupo pamoja naye na tunajitenga mbali na wale ambao ni maadui zake. Tupo tayari kujitoa kwa ajili ya njia yake.
لبيك يا حسين، لبيك يا شهيد، لبيك يا حسين، لبيك يا شهيد،
لبيك يا حسيني، لبيك يا شهيد، لبيك يا حسين.
Hussein akasema nitakwenda, baba na mama yamewafika. Madhulumun Hussein, madhulumun Hussein, wakusagani akauawa.
Majeshi ya Yazidi yakamfuatia, Huseini njiani yakamzunguka.
Hussein, madhulumun Hussein, wakusagani Mustafa.
Maji kafa bila kula wala kunywa maji, Imamu Huseini.
Kusanyika jambo jingine ila ni majonzi, Imamu Huseini. Tumekusanyika si jambo jingine ila ni majonzi, Imamu Huseini. Ya Hussein, labbaika ya shahid.
Nyumba ya
Hapo.
Kwa waume uzaliwa mashujaa, wameshindwa wanaume yajisumbua.
Labbaika ya Huseini, labbaika ya shahid, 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 labbaika ya Husein, labbaika ya shahid, labbaika ya Husein, labbaika ya shahid.
Nyumba ya Mtume Karbala yaingia, humo wake kwa waume uzaliwa mashujaa, humo wake kwa waume uzaliwa mashujaa, wameshinda wanaume yazidi yajisumbua.
Labbaika ya Husein, labbaika ya shahid, labbaika ya Husein, labbaika ya
Watu waliungana nasi katika kupiga vifua tukimuomboleza Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Kama tulivyotangulia kusema, ziara hii haijui rangi, haijui kabila wala umri, haijui cheo wala nafasi katika jamii. Madaktari, wahandisi, waalimu, wote hawa wamekuja kuandamana na wenzi wao ili kujadidi ahadi zao kwake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Ukiangalia katika umati huu huwezi ukagundua ni nani maskini, huwezi ukagundua msomi ni nani, huwezi ukamgundua tajiri ni nani. Wote wako katika hali moja na wote ni makhadim wake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Vyeo kando, huyu ni Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Sote tunakuja na shairi moja na kauli mbiu moja ya labbaika ya Hussein. Na kauli mbiu ya labbaika ya Hussein haijali rangi, haijali kabila, haijali umri wala cheo. Kauli mbiu yetu ni ya Hussein. Tumefika Karbala na umati mkubwa wa watu, tukampa salamu Al-Imam Al-Hussein alayhi salam na ndugu yake Abul Fadhl Al-Abbas. Tunashukuru kwamba tumeweza kuwa katika waliochaguliwa na kuitwa na Imam kushiriki katika safari hii kubwa ya ziara ya 40 yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Tunaombea taufiki insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala awape nafasi, kwa sababu mambo haya si ya kusimuliwa, bali ni wewe mwenyewe uje ujionee ni hali gani iliyopo katika kumzuru Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Nazungumzia kuhusu hali za kiroho.
خواب میبینه تنگ غروب، خیمه ها میسوزونن، راه فرار بسته شده، بچه ها میسوزونن. خواب میبینه که نیمه شب گم شده تو بیابونا، یه بانوی غم خمیده بهش میگه بیا بیا.
Naam, niliposimama hapa ni baina ya haramu mbili. Iliyo mbele yangu hapa ni haramu yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, na nyuma kama mnavyoona ni haramu ya kaka yake Al-Imam Al-Hussein ambaye ni Abul Fadhl Al-Abbas. Abul Fadhl Al-Abbas yule ambaye alitoka kwenda kutafuta maji ili kuja kuwapa watoto na maswahaba wa Al-Imam Al-Hussein wapate kunywa baada ya kunywa maji kwa siku tatu, lakini kwa bahati mbaya maadui wakawa ni wenye kumshambulia, na sehemu hizo za nyuma ndizo alizofia kishahidi, na hapo ndipo alipozikwa. Kwa kweli Safari hii imekuwa ni safari yenye kutia moyo pamoja na kwamba ni yenye kuhuzunisha. Katika safari yetu hii tumekumbana na mambo mengi ya kutia moyo na ya kustaajabisha. Kustaajabisha kwamba watu wanavyojitolea kwa sababu ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam ni kitu ambacho aslan mimi sijapata kukiona katika maisha yangu, isipokuwa nakiona katika nchi tukufu hii ya Iraq. Utapata watu njiani wanafanya khidma na kuwahudumia mazuwar kwa njia yoyote ile, ima kwa kuwapa matunda, kuwapa maji, kugawa mikate, chakula. Aslan safari yetu nzima tangu tunaingia Iraq mpaka sasa hivi sijatumia shilingi yangu kwa sababu ya chakula. Njiani nilikumbana na kisa kingine ambacho kilinitia moyo, kanifanya mwanzo nianze kuona kwamba mimi huenda ikawa sijatimia kuitwa zair wake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mbele yangu alikuwa akitembea mzee mkongwe wa miaka inafika takriban 70-80. Alikuwa ameshika mikongojo miwili katika mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Alikuwa anatokwa na jasho na hatua zake zilikuwa ni zile za kobe, mwendo wa kinyonga, aste aste, hana haraka kwa sababu ya uzee. Lakini vile vile alikuwa anang'ang'ana kujaribu kupata zile thawabu za kupata zile hatua za kumfikia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam katika mji mtukufu huu wa Karbala. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipa taufiki hii ya kuweza kuja kuzuru Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Inshallah na kuombea dua inshallah, wewe unaitazama hii, Mwenyezi Mungu akupe taufiki, kwa sababu hisia kama walivyotangulia kusema ndugu zangu ni kwamba hatuwezi kuzielezea kwa maneno. Ni mtu mwenyewe aje ahisi, aone hali ilivyo, aweze kujipatia majibu yeye mwenyewe. Walabbaik ya Hussein. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku tatu na zaidi, siku tatu na zaidi, sijapata kunywa maji, sijapata kunywa maji. Wanajeshi wa Yazede, Yazede, Yazede walitunyima na maji, miyatima sina mji, walitunyima na maji, miyatima sina mji, nikapigwa mijelede jele jele. Twamsubiri Abbasi aje kutunywesha maji, twamsubiri Abbasi aje kutunywesha maji, muda mrefu harudi, kiu imesha tozede toze. Mateke yametuzidi, adui anainadi, mateke yametuzidi, adui anainadi. Ewe baba uko wape, uko wape? Idkhil idkhil ya Abu Fadhil, idkhil idkhil ya Abu Fadhil.